Kuwania uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika, huku askofu wa dayosisi ya ACK Nairobi Joel Waweru akiwataka Wakenya kuheshimu viongozi waliochaguliwa.
Nataka kushukuru Rais kwa kukubali kiongozi wangu wa chama changu cha ODM Raila Amolo Odinga kumuunga mkono kukuwa chairman wa AU. Sisi kama watu wa ODM tunasema asante kwa hiyo support unapatia ndugu yako Raila Amolo Odinga.
In the book of Exodus chapter 28 and verses 32, the Bible warns us kumtukana, kutomheshimu kiongozi wa nchi. You should know that. Kazi yetu ni kumuombea na kuombea serikali.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.
Shukran sana Alice Diana kwa taarifa hiyo. Tukiachana hayo ni kwamba mkewe Rais Mama Rachel Ruto hii leo amejiunga na familia, jamaa na marafiki wa wanafunzi 11 walioaga dunia wiki jana katika ajali mbaya barabarani katika chuo kikuu cha Kenyatta kwa ibada ya wafu. Mama Rachel ambaye ni mwanafunzi wa zamani katika chuo hicho alitaja ajali hiyo kwa mkasa mbaya. Wakati huo huo, Mama Rachel amewataka madereva wote kuwa waangalifu barabarani. Rais William Ruto ametoa milioni 2 ili kusaidia katika maandalizi ya mazishi ya wanafunzi hao. Huku haya yanajiri baada ya KU siku ya Jumamosi kuomba usaidizi wa kifedha ili kusaidia mipango ya mazishi ya wanafunzi hao.
As an alumni of Kenyatta University, I'm sad to see the lives of our comrades put off so suddenly. The 11 souls we lost were not just students, they were family, both here at college and at their respective homes. They were bright students, full of potential, eager to learn, graduate, and go out to conquer the world. I offer my deepest sympathy. We stand with you in solidarity, offering our love, support, and prayers during this difficult time. We are heartbroken because we have lost future leaders in different spheres of life. They were shining examples to their peers and the pride and joy of their families and communities. Some were the only hope their families had, as they had invested everything to ensure their children got a quality education. To all motorists, my plea is that we exercise caution at all times. Let us be more vigilant and courteous on our roads, ensuring our safety and that of other road users.
These 11 students died at a very young age. A number of them were 21, 22 years. Indeed, it was at the very prime age that they passed on. Their dreams, their aspirations, and the potential they had ahead was enormous. Due to the hard work, they had positioned themselves to serve this country in several other ways in the future, and indeed, the opportunity was there for them. But unfortunately, the worst enemy of man took them a little bit too early. There's nothing we can do at this particular time apart from to cling to the promises of God.
Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo ametembelea mjane wa Murang'a ambaye wanawe 7 waliaga dunia kutokana na pombe haramu. Naibu Rais amemfariji Grace Wahu mwenye umri wa miaka 85 katika kijiji cha Kongoini, eneo bunge la Kiharu, pamoja na viongozi wengine wakiongozwa na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata na maafisa wa serikali ya kitaifa. Naibu Rais aliwahakikishia Wakenya kwamba pombe haramu itatokomezwa ndani ya miezi 6 ili kuokoa kizazi cha kesho.
As a government, we are determined to do whatever we can to save other mothers from this anguish. And we have come out with very serious measures, and we want to ask for support from the church, from leaders, from everybody. Because even yourselves, the people of the press, you can see what is happening.
And we want to appeal to merchants of death, those people who manufacture and distill poison, distribute it and sell it disguised as alcohol, to have some heart, to have some empathy. The story of Wahu should touch their hearts, even if their hearts are of iron. I think this story here can melt them a little bit for them to be merciful, to have some mercy to these parents. We ask the support of everybody. We are going to change the law. We are asking the governors to cooperate, and they are willing to do so, so that we take away from them the licensing function to NACADA. Our members of parliament are here, they'll help us to fast track. Then the governors can collect the revenue, and then they can remove themselves from the process so that it's not politicized. And NACADA can license who needs to be licensed, and the county government can collect the revenue. And I think this battle will be won.
Na Mokaya Frida Boyani anatarajiwa kuapishwa hapo kesho kama msajili mkuu wa idara ya mahakama. Aliteuliwa baada ya mchakato wa kuajiri wenye ushindani, ambapo wagombea wengine sita walihojiwa kwa wadhifa huo. Mokaya anachukua nafasi ya Anna Madi ambaye muda wake ulifika tamati mwaka huu. Mokaya ambaye ana tajriba ya miaka 27 katika tasnia ya wanasheria atahudumu kama katibu wa Tume ya Huduma za Mahakama JSC. Kabla ya uteuzi wake, Mokaya alihudumu wadhifa wa msajili wa idara ya mahakama kuanzia mwaka 2012. Na serikali imehimizwa kujenga imani na Wakenya. Akizungumza wakati wa ibada katika kanisa la Sita Valley Road, aliyekuwa naibu askofu wa kanisa hilo Karita Mbagara anasema kuwa baadhi ya sababu zinazowafanya Wakenya kutofautiana na ushuru huu ni kwa sababu imani tayari imepotea. Matamshi ya Karita yanajiri siku chache baada ya Rais William Ruto kutia saini sheria ya mswada wa ushuru wa nyumba za bei nafuu.
This is my opinion, that even in the leadership of our government, the most important thing is for us to have trust. Part of the reason why Kenyans are anxious about and maybe jittery about the taxation, not because it is high, which it is, and I think it needs to be capped, but not just because of that, but because trust has already been eroded. Kenyans are wondering, is this money going to be used for what we are being told it is going to be used in? Are we actually going to build houses? Or is this going to be another scandal in the making, that money will be gathered, but it will find its way to the pockets of individuals? Why are you looking like I am speaking to people who are not in this country? We have had our leaders break trust for so long that every time they talk of money, we are very, very careful. And I hope the government is listening. Let us have trust, build trust, and Kenyans will support those projects if indeed the houses will be there for people to occupy. If we will have people that will say, we will deliver in so many days, and they actually deliver. Like I hear our disciplined forces, like the military, for example, they say they will build something, they build within the time. But outside there, from experience, it doesn't happen.
Na taarifa hii yanipa mie fursa kupumzika, usiondoke uliko na rejea na taarifa zaidi.
Wewe ni Mungu usiyelala, Langu nakupa wewe Bwana.
To get Wewe ni Mungu by Evelyn Wanjiru as your Skiza tune, SMS the word Skiza 8830028 and send to 811. Hope Skiza, spreading the hope.
Sijaona kama wewe umepigana vita zangu. Nakupa ibada ya moyo wangu usiku wa leo.
Thank you for choosing Hope TV, the channel that brings you hope, entertainment, and inspiration. We value you and would like to serve you better. Talk to us by scanning this QR code on your screen or go to our social media page at Hope TV Kenya and click on the survey link by the name Hope TV Survey. It will just take a few minutes but means the world to us. We value your feedback. Hope TV, look and live.
This far, this far, this far, this far, this far, you've been our God.
To get Ebenezer by Jane Allaire as your Skiza tune, SMS the word Skiza 8830023 and send to 811. Hope Skiza, spreading the hope.
Ebenezer, you've been our God. Ebenezer, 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 oh, Ebenezer, you've been our God. This far.
Karibu tena mtazamaji. Wananchi nchini Senegal hii leo wamepiga kura kumchagua rais mpya katika kinyang'anyiro kisichotabiriwa kufuatia miaka 3 ya migogoro nchini humo ambayo imesababisha maandamano makali dhidi ya serikali na kuongeza uungwaji mkono kwa upinzani. Takriban wapiga kura milioni 7.3 wamesajiliwa katika taifa hilo la Afrika Magharibi, ambapo kuna wagombea wawili wakuu wanaotabiriwa kuwa na nafasi nzuri ya kushinda, ambao ni waziri mkuu wa zamani wa muungano unaotawala Amadou Ba na mgombea mkuu wa upinzani Bassirou. Wagombea wote ni 19 wanaowania kuchukua nafasi ya Rais Macky Sall ambaye anajiuzulu baada ya muhula wa pili uliokumbwa na machafuko kutokana na kufunguliwa kwa mashtaka ya kiongozi wa upinzani Sonko. Mshindi wa uchaguzi atakuwa na jukumu la kuiongoza Senegal ili iondokane na matatizo yake ya hivi sasa na kusimama mapato na mafuta ya gesi ambaye uzalishaji wake unakaribia kuanza. Katika juhudi za kuhamasisha ushirikishi zaidi miongoni mwa Wakenya katika uwekezaji wa ardhi, viongozi wa dini kushirikiana na kampuni ya Hiso Properties wamejitokeza kutoa mwongozo kuhusu mradi huo. Mfumo huu unalenga kufafanua utata wa uwekezaji wa ardhi, ukionyesha faida zake za kiuchumi pamoja na kuendeleza maamuzi sahihi kwa uwekezaji. Keta Ndego na maelezo zaidi.
Ili kukuza umiliki wa ardhi miongoni mwa Wakenya, viongozi wa kidini wakiongozwa na Mchungaji Richard wa kanisa la SDA wanahimiza Wakenya kuwekea zaidi katika umiliki wa ardhi. Akizungumza katika hafla ya utoaji wa hati miliki ya kampuni ya Hyssop Properties huko Nakuru, mchungaji huyo alitoa wito kwa serikali kutekeleza kanuni za ufuataji zinazolenga kupunguza matukio ya ulaghai wa ardhi nchini.
I want to encourage young people and the Christians in general that God is not against owning a home. When Moses was giving his counsel to the people of Israel, he told them that build homes, plant crops, and build houses. Even though we know that Christ is coming, but yet it is important for us to own a home. And my advice to the young people is that you may have your priorities, but land is a very important priority because the cost of land does not wait. It only keeps on upgrading time and again.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Hyssop Naftali Mwangi alielezea wasiwasi yake juu ya mzigo kubwa wa kifedha ambao unawaweka wawekezaji na kuitaka serikali kupunguza gharama hiyo kwa wamiliki ardhi.
The 2022 Amendment Bill on land, where every real estate should have a whopping 500 million. This has been tabled in Parliament. So what we have done with the Association of Land Selling Companies, we have gone to Parliament, we have spoken to Parliament, we have spoken to our lawyers, and we need this one to be removed, basically. We need a repealing of this particular bill, because what will happen, real estate employs more people than so many other industries. Look at it. Chinese are coming here and making all the money. People are coming from Somalia and they are coming here and making all the money. So why should we be punitive to our own investors by introducing hefty, hefty amounts? Who will afford 500 million to start a business?
Mwangi vilevile aliupongeza mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, akiutambua kama mpango utakaosaidia juhudi za wawekezaji binafsi wa majengo.
The Affordable Housing Program is actually complementing what the real estate companies are doing. The government, through the Affordable Housing Program, there are so many challenges into that. And so what we are doing, we are complementing what the government is doing. We are not competing at all. As you can see, all these people, maybe they have bought affordable housing, but still they need a piece of land. Because let me tell you something about Kenyans. Kenyans don't like uniformity. Someone wants a unique house. I want to do my own mansion. So they are that class of people. There are people who want apartments like the government is doing. So real estate is huge.
Margaret Mbugua ambaye ni mmiliki mpya wa ardhi alielezea kuridhishwa kwake na uwekezaji huo na kuwahimiza vijana zaidi na Wakenya kwa jumla kuwekeza katika umiliki wa ardhi.
Nasikia vizuri sana na nahimiza watoto wetu wanunue mashamba, wapate matitle deed naye wakuwe na warithi wa mashamba.
Wakati wa hafla hiyo, jumla ya hati miliki 315 zilitolewa kwa wapokeaji. Maeneo yenye faida kubwa kwa uwekezaji wa ardhi yaliyoangaziwa katika hafla hiyo ni pamoja na Kisii, Nyandarua, Nairobi na Nakuru. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Kate Andiego.
Naam, shukran sana Kate Andiego kwa taarifa hiyo. Na michezoni ni kwamba maandalizi ya mwisho ya Safari Rally mwaka 2024 yanaendelea huku mbio hizo zikikaribia. Mbio hizo zimeratibiwa kufanyika kuanza tarehe 28 hadi tarehe 31 Machi huko Naivasha, kaunti ya Nakuru. Tukio hilo la kipekee linatarajiwa kuwa na hatua za ushindani mkali ambao utavutia mashabiki kote ulimwenguni. Madereva kadhaa tayari wamewasili nchini tayari kushiriki katika ushindani huo ambao ni mojawapo ya hafla zinazoheshimika zaidi katika mchezo wa magari.
Yeah, first I need to get used to the temperature here. It's very hot, obviously compared to what we have in France. Donc I need to get used to it, and also the landscape is completely different. So yeah, quite a shock at the moment, but very nice. For sure, it's a difficult rally, especially for the cars. So our hope is to score a lot of points in WRC2 because we are not a lot of drivers. So if we manage to avoid the troubles, I think We should score good points, and for the championship, this is what we need.
Really looking forward to the race. We know it's rain season as well, so it's going to be probably a different challenge than what we've seen in the previous years. But it's always exciting to be here, and it's some kind of adventure and much different than all the other rallies.
Of course, we try and always arrive as prepared as we can. Yeah, of course, we have to find the balance between being prepared and relaxed. So nothing new for us.
Na kwingineko ni kwamba nahodha wa Harambee Stars Michael Olunga alifunga mabao mawili huku Kenya ikiwacharaza wenyeji Malawi kwa ushindi wa mabao 4-0 katika mashindano ya mataifa manne yaliyofanyika Lilongwe Jumamosi jioni. Ayub Timbe na John Avire pia walichangia ushindi huo kwa kufunga mabao mawili. Harambee Stars itamenyana na Zimbabwe katika mechi ya mwisho Jumanne wiki hii. Mashindano ya mataifa nne ni ligi ya kila mwaka iliyoidhinishwa na FIFA kando ya Kombe la Mataifa Afrika hivi majuzi. Na taarifa hii inatukamilishia Dira ya Hope TV jioni leo. Shukrani za dhati mpenzi mtazamaji kwa kutegea taarifa zetu na pia kwa wale wote waliweza kufanikisha taarifa hizi. Langu jina ni Dolly Mwirigi Mbuvi, kwa na usiku mwanana.